Kwa upande wa wenzetu wa Msimbazi, hiyo bana inategemea labda maandalizi ya jezi na vile vile sometimes huwezi jua majukumu, sababu ujue mashabiki nao wako mtaani, wana maisha yao, wanasomesha, wana mazingira yao mengi, lakini vile vile naweza nikasema inategemea, sababu mimi nimetoka mtaani, nimekuta kuna watu wengine wako mtaani na wamevaa jezi zao. Naweza nikasema bado na mapema sana kwa tuendelee, sababu game yenyewe tunacheza kuanzia saa 2 na kuendelea. Kwa hiyo naweza nikasema bado tutaendelea kuona mabadiliko ya jezi zinazokuja hapa uwanjani.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba washabiki wengi wa Yanga ndio wana majukumu kiasi ambacho wameshindwa kununua jezi za mwaka huu na badala yake kuvaa wengi wao jezi za mwaka jana?
Na bana, hilo swali hilo dada, sijui nilijibu, sababu naweza nikasema huu si mchezo. Kwa kama ni mchezo, hatuwezi tukasema ya mwaka jana afanane na ya mwaka huu na ya mwaka huu afanane na ya mwaka kesho.
Hello Tanzania, the long wait is over.
Ni emergency tu, yani kama dharura ambayo imetokea, lakini simaanishi kusema kwamba mashabiki wa Yanga wameikataa timu yao kwa kutonunua jezi mpya.
Tumeisubiri hii hapa imefika. Inaitwa Kingsman Dry Gin, kinywaji cha kizalendo kutoka Tanzania, kimetengenezwa kwa viwango vya juu kabisa.
Hapana, hiyo imetegemea, lakini kwa maana kwamba mashabiki wa Yanga wako pale pale na wanaendelea na mapenzi yao na timu yao.
Ebane, Kingsman Dry Gin ina ladha ya kipekee, haina harufu
Yeah.
Umesema jina lako unaitwa nani?
kabisa, haikaushi koo, haina hangover,
Naitwa Hamidu Ali Mikowi,
Hamidu Ali Mkowo.
yani ukinywa haikupi maumivu
maarufu kama Mtanzania wani.
Asante.
yoyote, unaamka ukiwa sawa.
Yeah, asante sana.